Tunashukuru wananchi wameweza kupambana kuanzia mwanzo mpaka mwisho na tunashukuru leo tumeweza kupata matokeo mazuri.
Ndio manake huu ushindi wa siku ya leo ulikuwa mnategemea pande nyingine kule Simba, lakini nyie mmekuwa vinara katika siku ya leo.
Jambo kubwa ni kwamba ligi ni marathon. Nafikiri sisi tumeweza kumaliza vizuri na ndio maana leo tumeweza kuwa mabingwa. Kwa hiyo kile ambacho tulikuwa tumekiplan tokea mwanzo wa msimu ndicho ambacho leo tumeweza kukifanya na tumepata matokeo mazuri leo. Tumehitimisha ligi na tumeweza kuwa mabingwa.
Tumekuwa na bahati nzuri, imekuja Young Africans na taji hili hapa jingine limekuja.
Alhamdulillah, nafikiri mafanikio ya mchezaji ni mataji. Kwa hiyo nashukuru kwamba nimeweza kupata ubingwa leo.
Zungumza na mashabiki wa Young Africans ambao kwa hivi leo wanakufuatilia na wanafuatilia tukio hili kubwa ambalo Young Africans ilichukua katika siku ya leo.
Kiukweli tunawapenda sana, nawapenda sana, wamekuwa ni watu wa kusupport kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tumesafiri pamoja mikoa yote, msimu mzima wa ligi. Hatimaye leo tumeweza kuhitimisha na tumeweza kupata kombe ambalo tumelipigania kwa msimu mzima. Hii ni furaha yao, hii ni furaha yetu. Tunashukuru wameweza kutusupport. Kwa hiyo niseme kwamba kile ambacho walikuwa wanakitamani tumeweza kukitimiza. Kwa hiyo kwa pamoja tuna furaha sana.
Mohamed, pale ofisini kwa bosi wako Carlos Mastermind kuna sofa fulani hivi, alishakuniambia ile sofa ni la kuweka malengo na usipotimiza malengo kwa namna moja ama nyingine kuna kitu huwa kinakikuta. Ulimwahidi nini na kitu gani umeachieve? Unadhani umeachieve beyond ya kile ambacho ulimwahidi?
Siku zote kabla ya msimu kwanza, meneja yangu ananipa malengo. Kwa nashukuru malengo yale nimetimiza na hatimaye leo tumeweza kuwa mabingwa. Kwa hiyo sidhani kama ananidai kwenye upande huu. Kwa hiyo tunasubiri Mwenyezi Mungu akitupa wepesi msimu mpya utakavyoanza anipe tena malengo mengine inshallah niweze kuyatimiza, na nafikiri ni moja ya watu ambao sijawahi kumwangusha kwenye swala la malengo ambayo anakuwa ananipatia. Kwa hiyo mimi kama mchezaji focus yangu ni kuhakikisha kwamba kile ambacho ananiambia ni ajitahidi, hata kama hakitakuwa kwa 100%, lakini kifike hata kwa 80% niweze kukitimiza. Na nafikiri hicho ndio kitu ambacho mimi pia kinanisaidia sana, kwa sababu najua kabisa kwamba naishi kwenye malengo, na ukiishi kwenye malengo lazima ufanikiwe.
Kuhama kutoka Simba kwenda Young Africans ni moja kati ya tuseme transfers ambazo kwa hapa Tanzania huwa zinakuwa na changamoto, watu wanazungumza maneno mengi, na kwa kiasi gani yale maneno yalikudisturb, lakini meneja alifanya kazi yake kukuweka wewe sawa na kuwa hapa leo.
Mimi ni mchezaji, jukumu langu ni kucheza. Swala kutoka timu A kwenda timu B ni sehemu ya maisha yangu, kwa sababu tunacheza ili tuweze kupata kipato, lakini pia tunacheza ili tuweze kusaidia familia zetu. Kwa hiyo kitu ambacho nilikifanya ni sehemu ya maisha, na mwanadamu yeyote lazima kuna wakati uweze kumove ili uweze kuendeleza maisha. Kwa hiyo nashukuru nimeweza kupambana na leo nimeweza kupata ubingwa.
Kuna kitendo Bakari Mwamnyeto amekifanya pale baada ya kutoa kombe akapiga dua, lakini akakuita wewe Mohamed Hussein akakukabidhi, ukaenda kulishangilia na umeshangilia kweli.
Niseme ni kwamba ukiwa mchezaji usicheze tu kwa sababu unacheza kujifurahisha. Lazima ucheze kwa malengo. Kwa hiyo furaha yangu ya kwanza ilikuwa ni malengo yangu ambayo yalinifanya niwepo Yanga, nimeweza kutimiza kwa 100% kwa sababu leo tumeweza kutoa ubingwa. Kwa hiyo kwangu mimi lazima iwe furaha, na namshukuru Kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto ameweza kuniheshimisha, ni kitu cha kipekee sana. Kwa hiyo niseme tu kwamba wanayanga pamoja na wachezaji wao wana mapenzi ambayo nimeyapokea, na hatimaye kwa pamoja tulipambana kuweza kupigania ili taji na leo tumeweza kulitwaa.
Ulishawahi kuwaza endapo usingepata kombe ukiwa Young Africans alafu Simba akapata kombe, alafu ilikuwa ni wakati wewe umefanya movement kutoka Simba kwenda Yanga, ingekuathiri au ingekuwa na stress kwako kwa namna gani?
Kama nilivyosema, mimi ni mchezaji na kwenye maisha usiweke kupata tu. Unaposhukuru kuokota, shukuru pia kupoteza. Kwa hiyo mimi kama mchezaji nashukuru kwamba nimeweza kupata, Lakini ningepoteza pia ningeshukuru kwa sababu ni sehemu ya maisha, ni sehemu ya mchezo. Kwa hiyo leo nashukuru wananchi, kwa pamoja tumeweza kupambana, tumetoa taji.
Neno kwa Pacome Zouzoua ambaye kwa namna moja ama nyingine amepata majeraha leo na ameshindwa kuendelea na mchezo na inaonekana majeraha yake sio jeraha zuri.
Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kupona haraka na aweze kurudi kwenye majukumu yake.
Meneja, tunakuona uko na medali mbili, uko na wanao wawili hapa, Kapteni Bakari Mwamnyeto, lakini pia na Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Kuwa na vijana ambao wamepata tuzo au wametoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC, kwako ni furaha kwa kiasi gani na inakupa motisha ya kuendelea kuwasaidia vijana wengine kwa kiasi gani?
Mimi leo sitojibu swali lolote. Niacheni.
Kwamba umekuwa na furaha kubwa zaidi.
I'm very emotional. Yes. Yaani sikutarajia kwamba haya yangetokea. Safari haikuwa ndogo, ilikuwa ngumu. Tulimwomba Mungu ametusaidia. Mohamed aliteseka sana, ametukanwa sana, tulitishiwa sana. Mungu ametusaidia. That is all I can say. Kwa sababu kuna kipindi unatamani ukate tamaa, lakini kwa sababu unamuendelea kumwomba Mungu anakupa nguvu. Leo tumeshuhudia maajabu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo it's all emotional and happiness. Thank you.
Unaamini ni ushindi katika yote yaliyokuwa yanasemekana?
Rudia.
Unaamini hii leo ni ushindi kwa yale yote ambayo yalikuwa yanasemekana, kutukanwa na nini yale yote?
Hicho ndo naweza nikasema kwa sababu Mohamed hakuwahi kujibu kitu chochote. Mimi sikuwahi kujibu kitu chochote. Lakini nyie hamjui tulivumilia kiasi gani, tulitukanwa kiasi gani, tulisemangwa kiasi gani. Movement ya kutoka huku kwenda huku haikuwa rahisi, lakini haikuwa it was fine. Yani ilikuwa tu swala la kawaida kwenye maisha. Yes, lakini ilitafsiriwa vibaya. Mwisho wa siku mtoto wangu nilikuwa nikikutana naye analia, anasononeka, analia, anatamani aseme kitu, naambia hapana, vumilia. Lakini kuna msemo unasema anasema anacheka mwishoni ndo anacheka zaidi.
Anacheka mwisho.
Kwa hiyo alhamdulillah, that's what I can say.
Shukrani sana.